Wapenzi wasikilizaji, ni kipindi cha pili kuhusu ushirika wa mashetani na majini, na ningependa tuendelee, na bado msimamo wangu ni ule ule kwamba hakuna ushirika kati ya watu wa Mungu na mashetani. Na pale mwanzo tuliona kwamba watu wa dini ya Kiislamu wana ushirika, wako na mandugu ambao wanaitwa majini, na unapowasikiliza wanasema majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ila mimi na Wakristo wengine ambao wamesoma roho ya unabii tunaelewa kwamba palikuwa kuna malaika ambao walikuwa viumbe vizuri, ambapo walipoasi mbinguni wakateremshwa na mkubwa wao aitwa Ibilisi hapa duniani, ndipo wakakuwa wanaitwa pepo wachafu na majini. Na ningependa kuwasomea ili kuhakikisha na kuonyesha kwamba wachawi na majini ni kitu wana uhusiano mkubwa. Ningependa kwamba tusome kitabu kiko hapa kinaitwa Upanga Mkali wa Kupambana na Wachawi Waovu, na kitabu hiki ni cha Waislamu. Katika kurasa wake wa 19 napata inasema hivi: baadhi ya njia wachawi wanazotumia kujikaribisha na shetani. Yaani baadhi ya zile njia ambazo wachawi duniani wanatumia kukaribisha shetani kwao. Haya, katika wachawi muna ambao huvaa msahafu. Yaani katika wachawi kuna wachawi huvaa Qur'ani katika nyayo zake akiingia nao chooni. Yaani kuna wachawi leo wanavaa Qur'ani, wanafunga kwenye miguu huku kwa nyayo, alafu wanaingia nazo chooni. Hiyo ni baadhi ya ushirikina wa kukaribisha shetani kwake. Qur'ani inatumika hapo. Alafu miongoni mwao muna wanaoziandika aya hizo kwa damu ya hedhi. Pia kuandika aya za Qur'ani kwa damu ni njia ya kukaribisha majini. Miongoni mwao muna wanaoziandika aya za Qur'ani chini ya unyayo. Miongoni mwao muna wanaoandika Suratul Fatiha. Hii ni sura ya kwanza ya Qur'ani, kinyume nyume. Ukiandika sura hii kinyume nyume unamkaribisha shetani. Hii ni kazi ya wachawi wanayofanya. Na miongoni mwao muna wanaosali bila utu. Ile njia Waislamu wanatumia kusali, ukisali bila utu basi wewe unakuwa unamkaribisha shetani. Na kitabu hiki kizima ukikisoma unapata kinaongelea tu tabia za kichawi na majini. Na ndipo tunakuja tunapata ya kuwa mandugu wakuu wa Waislamu sio malaika walio mbinguni, sio Yesu Kristo, sio mitume na manabii waliotangulia, bali ni majini, mashetani walioasi mbinguni. Na ndiposa leo hii tunapata kwamba Muhammad anaweza kusema Mwenyezi Mungu hana mwana, manake hana mke. Lakini Muhammad ukimuuliza anajua Yesu akazaliwa na mwanamke bikira na akamzaa mwana mtakatifu. Sasa swali, huyu mwana alitoka wapi? Muislamu atakujibu anakuambia kwamba huyu mwana ni malaika alimpa Maria. Alitoa wapi? Kwa Mungu. Sasa hata swali la mboga zaidi, kama huyu mwana angepotea hapa katikati kabla hajafikishiwa Maria, angekuwa wa nani? Manake mnasema Mungu hana mwana. Hivi leo ninataka kuhakikishia kwamba Waislamu ni uongo uliodhihirika ndani ya Qur'ani kwamba Mungu hana mwana. Manake hata sauti inasikika wakati Kristo anabatizwa, sauti inasikika toka mbinguni na Roho anashuka kama hua. Sauti yenyewe inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu anadai Yesu ni mwana wake. Waislamu leo wanasema Mungu hana mwana. Tabia kama hii, ili niweze kuhakikishia ni tabia ya kishetani. Turudi katika shamba la Edeni. Mungu alipowaambia Adamu, msile katika mti wa katikati mwa bustani, na hakika ile siku mtakula mtakufa. Na kweli Mungu amesema. Naye shetani alipokuja na kumtumia nyoka, Alipokuja akauliza eti Mungu alisema msile katika mti wa katikati. Akajibu na akasema ndio, lakini katika miti mingine twaweza kula, lakini huu wa katikati tusile. Kwa nini? Ile siku tutakula tutakufa. Shetani akatumia ujanja akamwambia, la, mkikula hamtakufa, mtakuwa kama yeye. Kwanza, kitu ya kwanza, shetani ni mpingamizi wa kweli. Shetani ni mpingamizi wa kweli, na anaipinga kweli iliyo ndani ya maandiko ya Mungu. Mungu amesema mtakufa, shetani akasema hamtakufa. Leo hii tena ninawaonesha kazi ya shetani iliyofanyika duniani hapa, ni kwamba Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendo ninayependezwa naye, msikieni yeye. Naye shetani anatoka huko anakuja anamtumia Muhammadi, mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na kuweza kuwaambia wanadamu Mungu hana mwana, wakati Mungu mwenyewe amesema nina mwana. Waislamu wangeweza leo hii kusoma vitabu na kuvielewa vya manabii waliotangulia Muhammadi, hawangekuwa katika hiyo dini ya Kiislamu. Na ni mujibu wetu kuwafundisha ili wakaweze kupokea jambo hili na hata kuweka moyoni mwao, na zaidi wakaweze kufahamu kweli na nuru ya Injili kazuka katika mioyo yao. Leo hii ninawakaribisha walimwengu wote duniani tukajiunge pamoja katika kuvisoma vitabu. Vitabu sio tu vitabu za Biblia ambapo sisi ni Wakristo, bali tukazisome hata vitabu vya dini zingine ili tukaweze kusaidia hao. Usiweze kuangalia mambo yako mwenyewe, lakini angalia pia mambo ya ndugu yako ama jirani yako, ndiposa wakati ana shida ukaweze kumsaidia. Leo hii Waislamu hawakubali mwana wa Mungu, na maandiko matakatifu yanasema kwamba asiye na mwana hana uzima. Na Waislamu wanatazamia uzima na wanajua Yesu Kristo atarudi na wanamngoja. Sasa leo wapenzi, nawaalika, ikiwa unaweza kupokea sauti hii, njoo ungana nami tupigane vita, tuiangamize na kukandamiza kazi mbovu ya mwovu Ibilisi, tukabomoe kila jengo ambalo limejengwa kinyume cha muumbaji wetu. Na kama tutakuwa wenye kufanya kazi hii, hatutaogopa kuwekwa ndani, hatutaogopa kupigwa, hatutaogopa matusi wala kejeli aina yoyote, bali tutakuwa ni wenye kujitia nguvu katika kazi ya Mungu. Na baada ya kumaliza kazi hii, tutapokea taji la uzima wa milele. Lakini ndugu zangu, mkikataa kazi hii, kazi ambayo mitume walifanya pale mwanzo na manabii, sisi nasi tutakuwa tumejiunga pamoja na kile kikundi cha kupotea, kikundi chenyewe ambacho kinaenda katika uangamivu, ambao wanafuata hila na mapokeo ya shetani badala ya kufuata elimu ambayo ni ya kibingu. Wapenzi, ninawaalika kila moja, njoni tufanye kazi pamoja, njoni tuhubiri bila uoga. Usiogope kupigwa. Paulo alitolewa nguo akaenda uchi, na Paulo alivurutiwa chini akafungwa gerezani, lakini hakuonea haya injili ya Mungu. Alizidi kusimama katika kweli, na mwisho wa siku Paulo akaimaliza kazi, akalinda imani, na anangoja taji ambalo limewekwa mbinguni. Mimi nawe tuungane leo. Ndugu yangu, usione kwamba tunaingilia imani za watu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso 4:5 kwamba imani moja, Bwana mmoja na ubatizo moja. Njoo tuitetee imani ya watakatifu, imani waliokabidhiwa mitume na manabii pale mwanzo, tangu pawekwe misingi ya ulimwengu. Imani ile ndiyo imani yetu. Watakatifu waliteswa na kuuawa. Usione haya wala usiogope kufanya kazi ya Mungu. Basi tuamini na tukaomba tukatamatisha. Mwenyezi uishie mahali pa juu, ni asanti kwa elimu ambao umeweza kutukirimia. Umeweza kutupa roho ambaye si wa kutishika wala si roho wa kuogofya. Ni roho wa ujasiri ambaye ni wa kuifanya kazi yako. Basi Bwana, tunaomba uwe nasi hadi mwisho wa dahari, na tunaomba yale ambayo hatujaweza kuombea kama wanadamu, kwa kuwa si ni viumbe dhaifu. Basi Roho Mtakatifu achunguzaye mambo ya siri ya ndani ataweza kuyachunguza na hata zaidi kutuombea. Kupitia hilo jina lilokuu la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, twaomba na kuamini. Amen.